Shukurani zetu za dhati ziende kwa wewe ambao unatufuatilia muda huu 90.8 Mwangaza FM Dodoma na viunga vyake, 105.0 pale Singida Singidani na viunga vyake. Mambo mengi mazuri kwa ajili yako, of course yes, yako hapa. Kubwa zaidi uweze kubaki nasi ili uweze kunufaika na kuelimika na kuburudika vile vile. Asubuhi ya leo tupo na wageni kutokea ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu hapa Dodoma, kitengo cha idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali. Na kubwa zaidi wamefika hapa kutuzungumzisha kuhusu kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza la mwaka 2025. Yuko Menrad Simon Seluhinga ambaye yeye ni mtakwimu mkuu hapa Dodoma, lakini vile vile na John Musa Mchenya, yeye ni mtakwimu vile vile kutokea hapa Dodoma. Kama nilivyokuambia mwanzoni, tunazungumza kuhusu kongamano la ufuatiliaji wa tathmini na ujifunzaji la mwaka 2025. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Ndio.
Hili kongamano la ufuatiliaji na tathmini la kujifunza la mwaka 2025 liko vipi?
Kongamano hili la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza la mwaka 2025 ni jukwaa kubwa ambalo linawakutanisha wataalamu mbalimbali wakiwemo wanasayansi, wakiwemo wanavyuo, wakiwemo watunga sera na wadau mbalimbali ili kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu ufuatiliaji na tathmini. Ni kongamano la 4 tangu kuanzishwa kwake ambalo hili litafanyika jijini Mwanza katika hoteli ya Mwanza Beach Resort Hotel tarehe 10 mpaka 13 ya mwaka huu.
Na mtu anaweza kujiuliza, umesema lina miaka 4, lengo lake kubwa lilikuwa ni kuachieve vitu gani?
Ili kongamano kila mwaka huwa linakuwa na kauli mbiu yake. Kwa mwaka huu wa 2025 kauli mbiu inasema kuimarisha uwezo wa jamii katika masuala ya ufuatiliaji na tathmini ili kufuatilia utekelezaji wa afua mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya maendeleo endelevu ya umma. Kwa hiyo kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu yake. Kongamano la kwanza la 2022 lilifanyika jijini Dodoma. Kongamano la pili lilifanyika jijini Arusha. Kongamano la tatu lilifanyika mjini Zanzibar na hili la nne linafanyika jijini Mwanza kama nilivyosema katika hoteli ya Malaika Beach Resort Hotel ya jijini Mwanza. Ndio.
Tunaweza kujiuliza kongamano hili lina faida gani?
Faida ya kongamano hili kimsingi ni kupata experience na wananchi wa kawaida kwenda kujifunza namna gani ufuatiliaji na namna gani inavyofanyika tathmini kwenye vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wengine wanatoka nje ya nchi, wenzetu nje ya nchi, nchi zile za zilizoendelea zile, watakuja, watakuwepo. Kwa wakiwepo watatoa experience ya wao kule. Hii kitu tunakiita tathmini na ufuatiliaji au kwa Kiingereza monitoring and evaluation. Kwao kule wanafanya vipi? Kwa wananchi wa kawaida ambao watashiriki watakuja kupata elimu nzuri.
Sawa. 0735 78 78 20. Kama una chochote cha kuuliza tuulize hapo, lakini kubwa zaidi tunazungumza kuhusu kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza la mwaka 2025. Anatuzungumzisha Menrad Simon Seluhinga, mtakwimu mkuu Dodoma, lakini vile vile yuko John Musa Mchenya tuko naye hapa, mtakwimu Dodoma, na kubwa zaidi wote wanatoka katika ofisi ya Waziri Mkuu, sera, Bunge na Uratibu, idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali. Naomba nikumbushwe kada ambazo zipo kwenye hili kongamano ambalo mtu anavyotusikiliza sasa hivi anaweza akazitanabaisha.
Asante ndugu mtangazaji. Kada ambazo zipo kwenye hili kongamano, kama nilivyosema awali kwamba linahusisha wataalamu mbalimbali, watunga sera, watafiti, wanafunzi, katika maana wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wengine, lakini pia taasisi mbalimbali za serikali katika maana ya wizara, idara za serikali zinazojitegemea, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri. Ndio.
Okay, cha kuongezea hapo, karibu.
Cha kuongezea ni kimsingi kongamano linajumuisha watu wote, kwa sababu kinachoenda kujadiliwa ni kitu ambacho kwa sisi kama Watanzania ilichelewa kidogo kuanza. Hii idara ya ufuatiliaji na tathmini kwa Tanzania inatakiwa ianzishwe kila taasisi, kila sekta, tuseme halmashauri zote, wizara zote na taasisi zote za kiserikali na hata za private, kwa sababu hii tathmini na ufuatiliaji ni kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu wengine, pamoja na kwamba umepewa bajeti fulani au umepewa kiasi fulani cha hela, ufuatiliaji unaanza pale ambapo utaanza kuitumia ile amount uliopewa. Kwa nadhani kimsingi ni watu wote na wananchi wote na wewe mwenyewe mtu binafsi au kama mwananchi binafsi, kama una mradi na nini, unaweza ukapata hiyo experience na ukaenda kuiapply kwenye ule mradi wako. Nadhani
Kwa huyu ambaye anatusikiliza, mwananchi wa kawaida, ananufaika vipi?
mwananchi wa kawaida kunufaika kwanza ni kupata ile elimu na experience ya watu wote. Cha pili, akipata ile elimu anaweza akawa na ile namna ya kwenda kujua kule atakakoenda. Kwa mfano kwenye halmashauri kule, akaenda kitengo cha hiyo nani monitoring and evaluation, akauliza. Akiwa anauliza atakuwa ana majibu atakokuwa anapewa, na yeye kutokana na hiki kinachoenda kufanyika kule Mwanza atakuwa anajua hiki kinachoambiwa ni ukweli, hiki kinachoambiwa ni uongo.
Labda samahani, naomba niongezee. Kwa kauli mbiu yetu kuimarisha uwezo wa jamii katika kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa afua mbalimbali, wananchi pia watanufaika kwa kujengewa uwezo, kwa sababu kule kwenye kongamano kutakuwa na mada mbalimbali zitakazokuwa zinatolewa na wataalamu. Kwa hiyo watakuwa wataelezwa namna ya kufanya ufuatiliaji na tathmini, na je, matokeo yanayotokana na tathmini yanawasaidieje katika kutoa taarifa za afua zinazotekelezwa katika maeneo yao. Kwa hiyo masuala ya ufuatiliaji na tathmini watajifunza kwa kina katika kongamano lile. Ndio.
Sawa, kuna mtu hapa anasema mimi niko Dodoma, je, mna viunganishi vya intaneti vya kupata mubashara matangazo hayo ama vipi ambayo mtakuwa mnafanya huko?
Nafikiri kutakuwa na hicho kitu. Mambo yatakapokuwa yako sawa, lazima kutakuwa na viunganishi, kwa sababu pale kwenye eneo la litakalofanyika kongamano lazima kutakuwa na masuala kama ya wifi, masuala ya tuseme ni live coverage itakuwepo. Yes, ya vyombo vya habari. Ndio.
Na linafanyika siku ngapi ama ni la siku moja?
Ni hapana, ni kama awali nilivyosema ni la tarehe 10 mpaka 13 mwezi wa 9.
Mwaka huu.
Na lote linajumuisha na wananchi wa kawaida ama tu kuna siku ya wataalamu peke yake, kuna siku ya hawa, kuna siku ya kada hii, ipoje hapo?
Yaani hapo kutakuwa kitu cha kwanza kitakachofanyika kule, kuna mada mbalimbali zitatolewa.
Mm.
Mada mbalimbali zitatolewa kufuatana na maeneo yatakayokuwa yamechaguliwa katika kongamano hilo. Kwa hiyo kupitia matangazo mubashara lazima wananchi watakuwa wanapata zile themes ambazo zitakuwa zinatolewa na wataalamu.
Mm.
Yes, lakini baada ya hapo, baada ya kutolewa hizo mada, kunakuwa na mijadala ya watu watakuwa wanakaa pamoja kwenye wanasema round table discussion. Watakuwa wanajadiliana kuhusiana na maswali mbalimbali kutokana na mada mbalimbali zitakazokuwa zimetolewa.
Mm. Sawa, John anauliza hapa, anasema kuna utaratibu umewekwa wa watu kwenda kwa kutokea hapa Dodoma ama kila mmoja anaweza akaenda peke yake kulifikia kongamano hilo la kielimu?
Kwa hapo, kwa kutokufuatana na masuala ya usafiri, kila mtu atakwenda atakavyo.
Mm.
Sio kwamba ofisi ya waziri mkuu itaandaa usafiri kwamba bwana twendeni kuna basi litanani.
Mm, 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 mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa anaenda kwa usafiri wake, alafu na pia na kurudi.
Mm.
Yes.
Sawa, mimi ni mwanafunzi okay, kutokea hapa Dodoma. Je, kwa wanafunzi wanapata faida gani na makongamano hayo?
Kama tulivyosema awali, hili ni kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza. Kuna neno kujifunza. Kwa hiyo lazima kuna element ya majifunzo ambayo yatakuwa yanatolewa pale katika mada mbalimbali zitakazokuwa zinatolewa, wanafunzi wanaweza wakapata faida kubwa kwa yale watakayokuwa yanatolewa pale, mada zitakazokuwa zinatolewa. Kuna mada mbalimbali zitatolewa pale, labda umuhimu wa, kwa mfano, umuhimu wa matumizi sahihi ya takwimu katika kufanya maamuzi, sawa?
Mm. Ndio. Mm.
Labda umuhimu wa ufuatiliaji na tathmini kwa ujumla, faida zake
Mm.
katika jamii. Na ndio maana kauli mbiu yetu imesema kwamba ni katika jamii, jamii na wanafunzi nao ni jamii vile vile.
Mm.
Yes.
Sawa, tunazungumza hapa kuhusiana na kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza la mwaka 2025. Tuna wageni kutokea ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Dodoma, idara ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali. Yupo Menard Simon Seluhinga, mtakwimu mkuu, lakini vile vile John Musa Mchenya, mtakwimu kutokea hapa Dodoma, na tukizungumza hayo. Lolote la kukamilisha ama la kuongezea, karibuni hapo.
La kuongezea kuna kama mtu anataka kujiunga, kuna namba za simu anaweza akawasiliana nazo ambazo ni 0762 35 92 64 na nyingine ni 0759 84 34 28.
Rudia.
0762 35 92 64 na nyingine 0759 84 34 28.
Sawa, asante. Karibu, lolote la kukamilisha.
Kwa namna ya pekee tunawakaribisha wananchi, taasisi mbalimbali za serikali, watunga sera na wadau wengine wote kwa ujumla wa ufuatiliaji na tathmini kwenda kushiriki katika kongamano hili. Na pia tunaomba, yani mtu anakaribishwa kama ana mchango wote wa hali na mali katika kufanikisha kongamano hili, bado ana muda upo, anakaribishwa pia.
Yeah.
Yes.
Anaweza tu akawasiliana na haya mawasiliano pia akawapata, si ndivyo?
Yes, yes.
Kingine ambacho kinafanyika kwenye hili kongamano, huoga kuna utalii mdogo. Utalii mdogo kwamba kila sehemu kongamano likifanyika, panachaguliwa sehemu ambapo watu ambao wameshiriki kongamano wakafanya utalii wa ndani.
Ndio.
Kwa mfano kwa kule Mwanza kuna baada ya hili kongamano au katika hii wiki ya hili kongamano kuna ile daraja la Kigongo Busisi lile, watu wataenda pale, wataenda na kwenye ile meli ya utalii kwenda kuangalia na kufurahia na kujifunza pia.
Ndio.
Ni kinyume na gharama zao au zinakuwa za kwenu
Kimsingi gharama watu wanajigharamia.
kwenye kwenda kwenye hilo daraja na kwenye hiyo meli?
Ndio.
Okay.
Sawa. Tumezungumza mambo mengi mazuri kuhusu kongamano wiki ambalo ni kongamano la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza la mwaka 2025. Na kama una lolote unatamani vile vile kuweza kushiriki kongamano hilo, basi unaweza ukawasiliana kwa 0762359264 au 0759843428. Nitarejea 0762359264 ama 0759843428. Nawashukuru sana na karibuni sana hapa.
Asante.
Asante.
Shukrani.
Asante sana.